Hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya, ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Januari, ikiwa ni siku ya Jumatano, siku ambayo hapa kwenye NTVSASA sisi huangazia masuala ya afya, na hii leo tunaangazia matatizo ya tezi za shingo au ukipenda kwa lugha ya kimombo ya kisayansi thyroids. Mtazamaji, hapa katika studio nina mgeni anaitwa Sara Katule ambaye ni mwathiriwa na mwanzilishi wa wakfu wa TDAK, na pia kule Mombasa nitakuwa naungana naye Daktari John David Kibe kwa njia ya Zoom, ambaye ni mtaalam afya ya binadamu. Mtazamaji, kumbuka kwamba nikirejelea tu ambacho nazungumzia hii leo, naangazia ugonjwa au matatizo ya tezi za shingo au ukipenda thyroids. Mtazamaji, kama kawaida tu hapa katika NTVSASA sisi huangazia mambo tu mengi kabla ya kurejea katika mjadala na kuanza moja kwa moja. Tutaelekea kule Eldoret ambapo mwenzangu Lois Wangui anaangazia usajili wa wapiga kura. Kumbuka kwamba unaendelea hadi siku ya tarehe 6 mwezi wa Februari. Na Lois Wangui, tueleze.
Asante sana mwenzangu Nuru. Ni kwamba ni siku ya 9 sasa tangu Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini kuweza kuandaa awamu ya pili ya kuwarai Wakenya kujitokeza na kujisajili kama wapiga kura. Katika kaunti ya Uasin Gishu, meneja wa tume hiyo ya IEBC anahoji kwamba wenyeji hawajaweza kujitokeza kama tume hiyo ilivyotarajia ili kuweza kujisajili kama wapiga kura. Meneja huyo anasema kwamba upande ambao umekuwa ni changamoto sana ni upande wa vijana. Vijana hawajaonekana, vijana ambao wana umri wa miaka 18 na kufika kama miaka 25 hawajaweza kuonekana wakifika kwa wingi ili kujisajili kama wapiga kura. Sasa tume hiyo imeweza kuweka mikakati ya kuweza kuwarai vijana kufika na kujisajili kama wapiga kura, na mojawapo ya mikakati ambayo wameweka ni tume hiyo kutafuta vijana hawa wanapatikana wapi ili kuweza kuwarai ama kuwafanyia safari ya kuweza kufika IEBC na kujisajili kama wapiga kura kuwa rahisi zaidi. Miongoni mwa sehemu ambazo IEBC hapa katika kaunti ya Uasin Gishu inanuia kufika ni kama sehemu za burudani kwa mfano, ili kuweza kufika pale na kuambia vijana, jamani, njooni hapa tunasajili kama wapiga kura, bora uwe na kitambulisho chako, unaweza kuwa na nafasi hiyo. Vile vile tume hiyo ya IEBC hapa katika kaunti ya Uasin Gishu inataka kufika katika sehemu za masomo, kwa mfano sehemu za vyuo vikuu na vile vile sehemu za mafunzo anuai. Na hapo awali tuliweza kufika katika chuo kimoja cha mafunzo anuai cha the Eldoret Polytechnic, ambapo tume ya IEBC imeweza kukita kambi hapo na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapokuwa katika shughuli zao za masomo wanapata nafasi ya kuweza kujisajili kama wapiga kura. Tuliweza kuzungumza na meneja wa IEBC hapa kama nilivyoarifu, vile vile walimu ama wasimamizi wa chuo hicho, na wanaendelea kuwarai wanafunzi kuweza kufika pale na kujisajili kama wapiga kura. Vile vile tulikuwa na nafasi ya kuzungumza na wanafunzi wenyewe na kuuliza, je, ni kipi ambapo kinasababisha vijana kutofika kwa wingi kujisajili kama wapiga kura? Na maoni ambayo tuliweza kupata ni maoni ambayo tutakuwa tukieleza zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye, lakini kunukuu tu, kuna ambao wanasema hatuoni umuhimu wa kujisajili kama wapiga kura, manake viongozi ambao tumekuwa na wao hivi sasa hawajatimiza ahadi ambazo walikuwa wamewaikia vijana pindi walipokuwa wakiomba kura kabla ya uchaguzi uliopita, na sasa vijana wanaona hamna haja kabisa. Wengine wanasema upigaji kura unakuwa ni wakati ambao unaleta uhasama wa kisiasa baina ya jamii, na wao kama vijana wanataka kujitenga kabisa na mambo kama hayo, na hayo ndio yameweza kuchangia kwa vijana hawa kususia, tukitumia lugha hiyo, kususia kwa kiwango kikubwa kuweza kufika ili kuweza kujisajili kama wapiga kura. Lakini haimaanishi 100% hakuna vijana ambao wamejitokeza. Kunao ambao wamejitokeza na tuliweza kuzungumza na wao. Kuna binti mmoja ambaye alituambia yeye amefika pale kujisajili kuhakikisha kwamba ana usemi katika uchaguzi mkuu ujao, ahakikisha kwamba ataweza kumpigia kura kiongozi ambaye anahisi ama mwaniaji wa viti vya kisiasa ambaye anahisi ana manifesto ambayo itashughulikia Ya vijana, na anahisi kwamba pindi atakapokuwa akipiga kura hiyo atakuwa anaamua jinsi ambavyo taifa la Kenya litakuwa linaendeshwa tukizingatia maswala ya siasa. Vile vile tume hiyo ya IEBC inahoji kwamba itakuwa na mipango ya kuwa na burudani hivi ama kuwa na sehemu za kuweza kuwarai vijana, pengine wawe na vitu kama concerts hivi, niseme kwa lugha ya Kimombo, ya kuweza kuwarai vijana kuweza kufika. Kando na vijana, tume hii ya IEBC vile vile inasema watu ambao ni wafanyikazi ambao mara nyingi wanaenda kazi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni, pia wanataka kuweza kufikia watu hawa. Wanataka wafike katika sehemu za kuabiri magari, sehemu za kushuka vituo tofauti, ili waweze kupata kundi hili ambalo mida ya michana inakuwa ni changamoto, manake watu wako katika sehemu za kazi. Hivyo basi IEBC inapiga kuanza shughuli zake mapema kidogo, mienendo ya asubuhi, pengine kuanza katika mwanzo wa saa 12 hapo majira ya saa 12 hadi saa 1:30, pale katika maeneo ya kuabiri gari, vituo vya watu kushuka, ili waweze kupata wasajili wengi wa kupiga kura. Sehemu za mida ya jioni pia IEBC inasema kuanzia mwendo wa saa 11:30 hadi saa 1:30 pia IEBC itakuwa gangari kuhakikisha kwamba wale ambao wanatoka katika sehemu zao za kazini wanaweza kufika na kupiga kura. Hebu sasa tuweze kusikiliza kwanza meneja wa IEBC hapa katika tume, hapa katika kaunti ya Uasin Gishu ana yapi kuhusiana na kuwarai vijana, kama nilivyokuwa nimezungumzia earlier nikisema kwamba vijana ndio wameonekana kususia kujisajili kama wapiga kura.
We are one is working with the stakeholders who are in institutions of higher learning, because that is where collectively the young people can be found. IEBC, our target is 4.5 million, and majority of whom, 80%, are actually young people. And coming to institutions like this is a great step in the right direction.
We encourage all the youth who may not have registered to take and seize this opportunity to register as voters so that they can exercise their democratic right during the elections that are expected to be conducted in August this year.
Leo nimefika hapa kwa kushika kura. Nawahimiza ambao hamjashika kura mfike hapa mshike kura ndio tuchague viongozi ambao wanastahili.
Tujueni kwa kushika kura. So kama kuna vijana wenye hawajashika, ningependa kwamba mwe haraka sana mchukue hatua ya imani, mkuja hapa tushike wote, tusaidiane kuchagua viongozi.
Itakapofikia Februari tarehe 6, IEBC itakamilisha kabisa usajili wa wapiga kura na baadaye watapiga msasa idadi ya waliopiga kura kabla ya kutangazia Wakenya rasmi idadi ya wapiga kura hapa nchini Kenya. Kwako Nuru.
Naam, shukran sana Lois Wangui, atakuwa anafuatilia tu usajili wa wapiga kura na atatujuza zaidi mtazamaji. Tukirejea kwenye mada ya leo, tunaangazia matatizo ya tezi za shingo au ukipenda thyroids. Hapa katika studio nina mgeni anaitwa Sara Katule ambaye ni mwathiriwa na mwanzilishi wa wakfu wa TDAK, na pia kule Mombasa naungana naye Daktari John David Kibe ambaye ni mtaalam afya ya binadamu. Tumekuuliza swali, ungependa kujua nini kuhusu magonjwa ya tezi za shingo? Ungependa kujua nini kuhusu magonjwa ya tezi za shingo? Wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz, @NTV Kenya, @NTVSASA. Ile swali la leo, ungependa kujua nini kuhusu magonjwa ya tezi za shingo? Ungependa kujua nini kuhusu magonjwa ya tezi za shingo au ukipenda thyroids? Wasiliana nasi @Nuru_Abdulaziz, @NTV Sasa, @NTV Kenya, na tutaangazia maoni yako. Na tukirejea tu tukianza moja kwa moja sasa na mahojiano kwa Daktari John David Kibe akiwa kule Mombasa. Karibu sana. Labda ningependa tu nieleze ugonjwa huu ni ugonjwa wa aina gani au ni magonjwa yapi ambayo yanatatiza tezi za shingo?
Asante sana Nuru kwa swali lako na asante sana kwa kunialika kwa show yako leo. Ningependa kuongelea kuhusu tenzi ambayo ni the thyroid gland ambayo inapatikana kwenye shingo la mwanadamu. Tenzi ni gland ambayo inatumika kwa kufanya metabolism ya mwili, ndio inatumika kwa kufanya vitu vyote mwilini kama vile jinsi ambavyo moyo unapiga, hamu ya chakula, nguvu za kufanya kazi.
So ukiwa na shida kwenye tezi ama kwenye thyroid gland inaweza kuleta, kuna shida aina nne ambazo hutokea kwenye tezi. Shida ya kwanza ni tezi inapotoa hormones nyingi ambazo tunaita hyperthyroidism. Pia kuna pale ambapo tezi inatoa homoni chache sana ambayo tunaita hypothyroidism. Pia kuna pale ambapo tezi yenyewe inapata kufura ambayo tunaita thyroiditis, na pia kuna ule ugonjwa ambao kila mtu anaufahamu ambao ni goiter. Hizi ndizo shida ambazo huwa zinatokana kwenye tezi, na tutaweza kuongelelea shida hizo kwa kina zaidi.
Naam, kabla tuangazie magonjwa hayo kwa kina, labda nikirejea kwa Sara hapa, wewe umeathiriwa na aina gani na ilikuwaje safari yako?
Naam.
Sasa mimi shida yangu ilikuwa hiyo kama vile daktari amesema hyperthyroidism. Ni kusema kwamba hormones zangu za thyroid zilikuwa juu zaidi kushinda kiwango ya kawaida. Na sasa kabla nipate daktari ama kabla nije kujua kama kuna daktari ambaye huwa ana treat ugonjwa wa thyroid, nilipitia changamoto nyingi sana.
Ilikuwa mwaka gani kuanzia?
Niliona kama sasa daktari yoyote tu alikuwa ananipa dawa, lakini mimi sikuwa najua kama kuna daktari specialist ambayo anafaa kuwa anashughulikia maneno ya thyroid. So sababu ya hiyo walikuwa wanafika mahali wakishindwa wananiwacha tu. Sasa tena inabidi tena nianze safari tena. Na pia hiyo ni kutumia pesa nyingi sana, na pia hizo test kufanya yote ilikuwa tu ni, alafu pia hizo symptoms haziendi kwa sababu sasa sipati ile dosage ambayo ni sahihi.
Dalili hizo zilikuwa kama dalili zipi hivi?
Kama vile daktari amesema moyo kupiga haraka sana kwangu hyperthyroidism, ama vile sasa nywele yangu ikaanza kukatika, nikaanza ku lose weight sana, nakula lakini na lose weight sana. Na pia wakati huo nilikuwa nanyonyesha mtoto, nikakauka ikawa siwezi kunyonyesha mtoto tena.
Na labda hakuna dalili zozote labda kwa shingo, kwa sababu naona ni sehemu ya shingo.
Ni sehemu ya shingo lakini ukipatwa na ugonjwa wa thyroid ni symptoms huanza kwanza kabla ijidhihirishe kwenye shingo. Sasa mimi nafikiri hiyo ndio ilikuwa sababu moja ile yenye ilifanya nisigundue ugonjwa huu haraka. Lakini sasa mwishowe sasa saa ile nimeanza kuhatarisha maisha yangu, ndio sasa daktari aligundua kwa sababu sasa ilikuwa imenona na ikatokea kwa shingo. Sasa hiyo ndio ilimfanya ajue. Lakini sana sana huwa inaanza na symptoms. Mimi nilianza na symptoms kwanza.
Aha. Naam, daktari, labda tu tukiangazia hali ya Sara ambaye anasema yake ilikuwa ya homoni ya juu, ambayo labda utueleze tena kwa jina hiyo nielewe zaidi. Utueleze tu kuhusiana na hiyo haswa ya homoni ya juu zaidi, tukiangazia hizo zingine tatu.
Pale kwenye hyperthyroidism kama vile Sara alivyosema, hizo ndizo dalili ambayo hapo ni ambapo unapata kuna homoni ambayo inatoka kwenye akili, kwenye pituitary gland ambayo huwa inatumika kusecrete hizo hormones kwenye thyroid gland.
Aha.
So utapata homoni hiyo kwenye mwili imerudi chini sana, kisha unapata kwenye damu ya mwanadamu unapata homoni ambazo zinatoka kwenye tenzi unapata ziko juu sana ambazo ni T3 na T4. So wakuwa na mtu ana dalili kama vile dalili ambazo hutokea kwanza ni dalili za kiakili. Mtu huyu ako nervous, yani ni mtu ana wasiwasi mwilini. Unapata ni mtu ako anxious, yani mtu ako na hasira, yani ni mtu ambaye ako na hasira. Mara nyingine utampata mtu huyu moyo wapiga kwa kasi sana. Utapata mtu huyu anakula sana, yukula mara tatu mara nne kwa siku kwa sababu ya njaa sana, lakini unapata haongezi kilo, mwili wake bado aendelea kupoteza kilo mara kwa mara. Utapata ako na hyperactivity, yani mtu ambaye unamuona mara kwa mara anasonga songa. Na hizo ndizo dalili ambazo utapata kuona kwenye wakati thyroid ama tenzi inatoa homoni nyingi mwilini.
Aha. Na labda tukiangalia dalili haswa, tunaona Sara amesema kwamba dalili zake za awali ambazo tayari kidogo akipewa matibabu alikuwa hapati nafuu, labda kwa sababu ugonjwa bado ulikuwa haujapatikana ama haujagunduliwa kwa haraka.
Naam.
Lakini kuna dalili ambazo zinajitokeza pale kwenye shingo, huwa tayari yani ugonjwa umeshaenea sana.
Naam, ukiona dalili zinazotokea kwenye shingo ni baada hiyo, ni kumaanisha homoni hizo zimepanda zaidi, na ikamaanisha tenzi sasa imeanza kufanya kazi maradufu, na ukiona hivyo inamaanisha ile sasa ndipo wakati ule itaanza kufura. Ndio, so kabla dalili za shingo ziweze kuonekana, inakuwa hiyo shida ya hyperthyroidism imezidi sana.
Na labda mbona tatizo hilo linachukua muda kugunduliwa, hasa tukiangalia dalili za awali za mapema?
Naam. Oh, kwa sababu kipimo chenyewe sio hospitali nyingi ambazo zafanya. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inafanyika. Na pia dalili zake sio dalili za kueleweka, kwa maana utapata mara mingi mtu akikuja hospitali atakuja atakuambia mara anasikia moyo wampiga. Kabla uende kupima tezi, kwa sababu kupata kipimo kile ni vigumu kidogo, utapata unaanza kupitia maana mwingine kuangalia maneno ya pressure, kuangalia kama labda ni moyo una shida, moyo wapiga kwa haraka kwa shida zingine. Kwa hivyo na pia dalili zenyewe huwa zajificha kidogo, kwa sababu sio watu wengi watakuja hospitalini akwambie daktari, mimi nakula sana lakini sipati kuongeza kilo. So pia ni kitu ambacho unapata watu wengi kabla mtu akuje hospitalini kusema zile dalili inachukua muda kidogo.
Naam, shukrani sana mtazamaji, daktari na pia mtazamaji hapo pa kukula, labda mwingine atadhani labda ni minyoo, atasema acha nile dawa ya minyoo kidogo nimeze, labda kidogo
Kweli pale.
nitapunguza ninavyokula chakula.
Ni kweli pale.
Na Sara, tukiangazia labda hatua yako pale ndio upate matibabu, unasema ulikuwa na changamoto sana hasa kwa sababu ugonjwa huo uko unaonekana. Pale ulipopata daktari, labda nani alikueleza akakuelekeza kwa daktari ambaye labda anatibu?
Sasa nilikuja kupata daktari mmoja ambaye alikuwa ni surgeon na ilikuwa kupitia kwa rafiki yetu wa kifamilia ambaye alisema dadake. Sasa mimi uoga wangu kwanza ilikuwa ni sikuwa nataka kwenda kufanyiwa upasuaji kwa sababu nilikuwa najua huwa wanasema ukifanyiwa upasuaji wa thyroid, chances ziko ya kwamba utakunywa dawa like for the rest of your life.
Aha.
Na sasa hilo, kwa sababu ya kunywa madawa kwa muda mrefu, hilo ni jambo ambalo sikuwa nataka. So nikachukua muda kabla nikubali kusema ati nitaenda kufanywa surgery. Na kama vile unaona shingo yangu niko na hiyo scar ama hicho kidonda cha surgery.
Alama.
Sasa rafiki yangu aliponiambia kwamba dadake alienda akafanywa surgery, lakini hanywi dawa.
Aha.
Kuna vile madaktari huwa wanafanya surgery kulingana na vile ugonjwa wako umeenea. So kuniambia hivyo nikasikia nimepata nguvu kidogo. Sio ndio tena nikaanza kutafuta sasa matibabu ya daktari ambaye ni surgeon. Alafu sasa kutoka hapo ndio safari yangu ikaendelea. Surgeon ambaye unfortunately alikuwa mgonjwa, so hangeweza kunifanyia upasuaji. Lakini sasa baada ya hapo ndio nikaanza sasa kupata daktari. Lakini kwanza ilikuwa ni nimuone daktari huyo specialist, kwa sababu saa ingine unaweza pata surgeon siye specialist.
Aha.
Sasa unaweza pata specialist anakusaidia kubalance zile hormones, alafu kutoka hapo sasa anakuhand over ama anakurefer kwa surgeon. Sasa surgeon na yeye sasa anaenda anachukulia kutoka hapo. So mimi nilikuwa nafanya kazi na thyroid specialist, daktari ambaye pia ndio tunafanya kazi naye katika huu mradi ambao tunafanya, yeye ndio aliponisaidia na pia kugundua magonjwa mengine ambayo yalikuwa yameshikana ndani, kama vile mimi nilikuwa nimeshikwa na PTSD ambayo sikujua, akatibu PTSD pamoja na kutibu shida yangu ya thyroid. Sasa hapo nikaona alichukua muda mfupi sana kubalance hormones zangu, na hilo ni jambo nilikuwa nimejaribu kufanya karibu miaka 7. So unaona kufanya kazi na daktari ambayo ni specialist ilinisaidia.
Inasaidia. Kwa hivyo ulipofanyiwa upasuaji ilichukua muda gani? Hali ilikuwaje? Labda vipimo vipi ulifanyiwa kwanza ndio ukaamua sasa hapa ni upasuaji?
Sasa huu ugonjwa unabidi saa zingine unafanya hizo test karibu kila mwezi ili kuangalia vile levels zako ziko, na hivyo sasa daktari yeye ndio huwa sasa anaamua, anasema either a reduce dawa kidogo ama aongezee kutegemea na vile mwili wako una respond kwa madawa.
Aha.
So sasa mimi walipoona hormones zangu zimebalance, sasa ndio daktari akasema, aliponipeleka kwa daktari, I mean surgeon, nikafanyiwa surgery, nilikaa hospitali tu siku moja. Alafu baada ya hiyo nikaenda nyumbani na nilikuwa tayari nimezungumza na daktari nikamwambia sisikii sana nikitaka kukunywa dawa kwa muda mrefu. So akanipatia zile options nilikuwa nazo. So kama mimi sasa walifanya ile wanaita partial surgery, ile ya kwamba wanatoa sehemu ile inakaa Imeathirika ama ni gonjwa, alafu wanawachia mwili ile sehemu nyingine. So baada ya kutoka hospitali, sasa niko sawa, huwa sinywi dawa, lakini pia kuna ile sasa kuangalia diet, lifestyle, kunywa nutrients, ili sasa kusupport hiyo yenye ako ka gland kadogo ambako kalibaki.
Lazima uende uangaliwe. Na daktari, tukiangazia matibabu ya matatizo haya ya thyroids au ukipenda tezi za shingo, kuna aina zipi?
Naam.
Kwa sababu Stella anasema yeye alitumia dawa kwa muda mrefu, kisha Sara kunradhi, kisha baada ya hapo ndio akaamua kufanya upasuaji ambapo anasema sasa hatumii dawa.
Naam. So ukiangalia shida za tenzi inalingana shida ni ipi ambayo mgonjwa anayo. Kuna wale ambao watapewa dawa na watatumia dawa maybe kwa muda mrefu, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka tatu. Kwa sana pia kuna wale lazima ufanyiwe upasuaji, kuna wale inafanywa ile total removal of the thyroid gland ambapo unapata tenzi yote inapata kutolewa. Na pia kuna wale ambao wanatolewa sehemu kidogo ya tenzi ambayo iliharibika. Na pia kuna wale ukipatikana kwa mapema, mara mingi wale ambao unaona inabidi kufanyiwa upasuaji ni wale ambao unapata tenzi ile imekuwa ikakuwa kubwa zaidi. Lakini kuna wale watu wengi utapata kuwa tenzi yao imepatikana mapema, waliokuja hospitali mapema ikajulikana mapema, wengi wao hupewa dawa na ikaweza kuwa vizuri na wakaendelea vizuri na maisha yao.
Sasa kwa yule ambaye labda ametolewa sehemu ambayo labda ameathirika, tatizo hilo halitarejea tena labda baadaye?
Naam. Naam. Ni vigumu, sio, hatuwezi sema kwa uhakika 100% lakini kuna ile tu tunasema kuna 70% ambapo itakuwa sawa. Ni vigumu kwa jambo hilo kurudi tena.
Labda ni vipimo aina gani ambavyo mgonjwa anafaa kufanyiwa ili kugundua ugonjwa huu kwa haraka, kwa sababu naona kama kuna tatizo katika kugundua ugonjwa huu.
Naam. Ugonjwa huu wajulikana kwa jinsi aina mbili tu. Kwa jinsi ya kwanza ni kipimo cha damu ambacho tunaita thyroid functional test, ama ile kuangalia ufanyikazi wa chombo cha tenzi, ambapo huwa tunaangalia vipimo kama vile T3, T4, the TSH levels, tunaangalia ziko vipi ili kuangalia kama thyroid yako yafanya vizuri, tezi yako yafanya vizuri ama haifanyi vizuri. Na ya tatu pia kuna upigaji wa picha ambapo watu kunafanyikana scanning ya the thyroid gland itself kama vile ultrasound ama a scan.
Labda huenda mgonjwa akifika pale hospitalini akakataa kufanyia vipimo labda kutokana na gharama yake iko vipi vipimo hivyo, kwa sababu labda utapata kuna wakati unaenda unapimwa kitu tofauti na kile ambacho unafaa kupimwa.
Naam. Naam. Bei yake ni wastani, naweza sema ni wastani, lakini inalingana na utaenda wapi. Lakini hospitali nyingi kubwa za serikali utapata zafanya kipimo hii, hospitali nyingi za kibinafsi pia zafanya kipimo hiki. Kipimo hichi cha huwa kinagharamika kutoka shilingi 1,000, kati ya shilingi 1,000 na shilingi 4,500 hapo katikati, kulingana unaenda upande upi. Naam.
Naam, shukran sana.
Yeah.
Na Sara, labda wewe ulipofanyiwa vipimo hivyo uligharamika hadi pale ulikuwa unapewa vipimo, ulikuwa umegharamika kwa kiasi gani?
Naweza sema nilikuwa nimegharamika sana kwa sababu ilibidi sasa familia waingililie kunisaidia. Hata namkumbuka babangu ilibidi auze mali ili kunisaidia, kwa sababu huwa tunasema si ugonjwa wa kutibu wiki moja ama wiki mbili. Tunasema it's a long term disease. So ukiangalia hiyo gharama ya kila mwezi kwa mtu ambaye pengine hana kazi ama kupata dawa ni ngumu, unapata sasa kuna wale wanaumia sana. Sasa katika mradi huu ambao tumeanzisha unapata wao wenyewe kwa wenyewe huwa wanasaidiana saa zingine, kwa sababu kuna wale kabisa wameshindwa kununua madawa.
Naam, kabla tuzungumzie mradi huo mtazamaji, tutaenda kwanza mapumzikoni.
Yeah.
Kumbuka kwamba tunazungumzia matatizo ya tezi za shingo au ukipenda thyroids, na tukirejea pia tutakuwa tunajua labda tutakuwa tunaangazia mambo yapi ambayo yatachangia ugonjwa huu au ni mambo yapi ambayo yanakuwa katika hatari zaidi ya kupata tatizo hili. Usiende mbali mtazamaji, tumekuuliza swali, ungependa kujua nini kuhusu magonjwa ya tezi za shingo au ukipenda thyroids? Ungependa kujua nini kuhusu magonjwa ya tezi za shingo au ukipenda thyroids? Usiende mbali.
Subscribe to Classic Bouquet on aerial decoder for 899 shillings or Smart Bouquet on satellite for only 999 shillings, or you can watch on the Star Times On app. Star Times, home of the Africa Cup of Nations 2021.
Shopping guide. Set a budget. Don't shop when you're tired, hungry, lonely, bored, or upset. Glovo. You order, we deliver in minutes.
Get unlimited free deliveries for food, groceries, and Glovo party orders. Subscribe to Glovo Prime for only 300 shillings per month. Terms and conditions apply.
Naam, karibu tena mtazamaji, iwapo unaungana nasi, tunaangazia masuala ya afya na hii leo tunaangazia matatizo ya tezi ya shingo au ukipenda thyroids. Tumekuuliza swali, ungependa kujua nini kuhusu magonjwa ya tezi ya shingo? Na hapa katika studio nina mgeni pamoja kule Mombasa pia nina daktari ambaye wametusaidia sana katika awamu ya kwanza kuangazia swala hili. Tukiendelea tu, nilikuwa daktari, tulikuwa tunazungumzia mambo ambayo labda yanachangia mtu kupata matatizo hayo. Ni mambo gani?
Kulingana na utafiti ambao umefanywa ni sababu haswa ya ugonjwa wa tezi haijulikani, lakini kuna ile tunasema genetic predisposition ambapo unapata kuna watu ambao kulingana na jinsi zao watapata hii, but pia kuna ile kutopata madini ya iodine ambayo ni tunapata kutoka kwa chumvi. So utapata watu wengine mwili yao haipati iodine ya kutosha, na kwa hivyo wanakuwa na hiyo shida ya ugonjwa, shida ambazo zinatokana na magonjwa ya tezi. Na hizo ndizo sababu ambazo kwa sasa hivi zinajulikana.
Na labda kuna magonjwa ambayo pia mtu akiwa nayo labda yanachangia mtu kupata matatizo ya thyroid.
Naam. Naam, kuna magonjwa kama vile kuna kansa aina fulani ambazo huwa zinaleta hizo shida za tezi. Pia kuna magonjwa, pia kuna watu ambao wanatumia, kuna dawa zingine ambazo huwa zinaleta adhara kwa shida ya tezi. Kwa mfano hizi dawa aina za steroids aina nyingi huwa zinaleta shida katika tezi. But lakini haswa tezi yenyewe, shida zenyewe za tezi, ukisema ukweli utafiti bado unaendelea, bado madaktari bado wanaendelea kufanya research ambapo tutaweza kujua shida haswa inayoleta shida za tezi.
Na labda kuna njia ambazo mtu anaweza kutumia labda kuzuia kupata maradhi hayo.
Naam. Kupata maradhi ya tezi ni watu wasema ni kujiangalia jinsi ambavyo unavyokula, unahakikisha unakula chakula kina balanced diet, chakula ambacho kina chumvi ambayo iko iodized. Yaani ukinunua chumvi kwenye duka unahakikisha umeangalia imeongezwa madini ya iodine. Pia unahakikisha ukuli chumvi nyingi sana kwa sababu pia chumvi nyingi sana ina maradhi. Pia kuna tunasema kufanya mazoezi yasaidia kwa sababu unapofanya activity, kumbuka kazi kubwa mwilini ya tezi ni kufanya metabolism ya mwili ama kazi za mwili. So mtu ambaye anafanya mazoezi, wakula vizuri, wa diet, wakula vyakula ambavyo havina mafuta mengi, wakunywa maji vizuri, utaweza kujiondoa katika shida hizi za kupata shida za tezi.
Na tukirejea kwa Sara, labda utueleze tu kuhusiana na lishe bora wakati huo unapopata matibabu, unapoendelea baada ya kupata upasuaji, kuna tofauti na jinsi ulivyokuwa ukila awali?
Naam.
Kuna tofauti kwa sababu sasa nilipogundua vile nilikuwa ninakula awali, inaweza kuwa ilichangia sana kupata ugonjwa huu. Sasa mimi mwenyewe pia nilipoanza kufanya research nikajua pia magonjwa mengi huwa yanaleta kwa sababu ya ile tunaita autoimmunity, ama mwili ukijipiga ama mwili Ukijigeuka unaanza kujipigana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikaanza kuona kuwa sasa vyakula hivi huwa tunakula tu like whole foods vile wanasema, vyakula vingi vya kuchacha, na pia vile daktari amesema kurudisha madini mwilini kama hiyo iodine na nutrients zingine nyingi, kwa sababu wagonjwa wengi ambao wanaugua ugonjwa huu sana sana unaweza pata pia kuna shida hiyo ya madini ambayo hakuna, sio iodine peke yake, kwa sababu pia unaweza pata iodine iko kwa sasa kama vile WHO ilitoa hiyo initiative ya kuwa na iodized salt.
Mhm. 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 Mhm.
Watu ndio wanakula iodine, unapata wanapata iodine kwa chakula, na hiyo huwa iko sufficient, si lazima ati uende unanunua supplement unakunywa iodine, huwa hiyo inatosha.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini sasa unapata bado baada ya hiyo bado unapata watu bado wanaugua ugonjwa huu.
Mhm. Wanaathirika. Mhm. Mhm.
So ndio sasa hiyo ndio kama vile daktari anasema sasa research kujua ni nini ambayo, ni nini hiyo ingine iko inafanya kuwe watu wapatwe na ugonjwa huu, na sana sana katika hii age ambayo tunaishi ya machakula, huwa nasema tumeanza kukula machakula mengi kutoka
Mhm.
nchi za nje, na sasa tukipata yale magonjwa ambayo yanawapata pande ile, sasa sisi pia hatuna uwezo wa kupambana nayo.
Mhm. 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 Labda tukiangazia changamoto ambazo umepitia, maybe kuna mambo ambayo yamejitokeza maishani mwako kutokana na maradhi hayo.
Tuseme kama sasa nilipogundua niko excuse me, nilipogundua niko na ugonjwa huu,
Mhm.
nilijua ya kwamba niko na shida ya tumbo, ile tunasema like gut health, gut issues.
Aha. Mhm.
Na sasa hapo ndio nilianza kushughulikia sasa, kama vile nimesema, kula vyakula vingi sana vya kuchacha na kuacha kula hivi vyakula tu.
Mhm.
Nafikiri tunajua tu ile kula healthy, usile junk food, vitu ambavyo vimefraiwa sana, na kula vyakula zile whole foods, kama kuachana na mamikate, wheat, maziwa sababu ya hizo gluten na mambo kama hayo.
Mhm. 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 Naam, kiafya labda madhara yoyote ambayo umepata kutokana na ugonjwa huu?
Kama vile unaona jicho langu hili
Mhm.
limebulge kidogo kushinda ile lingine, hiyo ni sababu moja ya huo ugonjwa wa thyroid.
Mhm.
So saa ingine of course huwa inakuaffect ile emotionally, ile sasa ukijiangalia hujioni ni kama ni wewe.
Mhm. Mhm.
So pia kitu hilo ni jambo huwa linanisumbua sana, lakini pia kuna wakati mwingine huwa nasikia nimechoka, ama unapata ile attention yangu ya kufocus vile nilikuwa kitambo sivyo niko sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza pata inabidi sasa ninachukua, tuseme nachukua breaks kidogo ili niweze kurudisha focus.
Mhm. Mhm.
Alafu pia nguvu saa zingine unapata hauna hiyo nguvu nyingi sana, lakini kama vile daktari amesema kufanya exercise, si lazima uwe unafanya exercise ya ile tunaisema brutal exercise, kutembea tu ama kupanda ngazi, kushuka, hiyo inatosha.
Mhm. Mhm. Naam, daktari, tunaangazia swala hili ambapo Sara amezungumzia jicho lake kuwa kubwa kushinda nyingine. Labda itakuwa ni nini haswa tukiashiria ugonjwa huu, anasema ni kitu ambacho kimejitokeza kutokana na matatizo ya thyroid.
Naam. Naam, hiyo ni dalili moja ya thyroid, ya shida ya tezi ambapo mwili unapotoa tezi nyingi.
Mhm.
Hiyo ni dalili moja, na wakati mara nyingi wakati unapoanza dawa matibabu yake, jicho hilo huwa linaweza kurudi ndani kivyake, kwa sababu ni pressure ya ndani ya macho inapanda juu kwa sababu ya shida hii ya tezi, ndio maana jicho hilo linatokelezea kwa nje.
Mhm. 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 Aha. Mhm.
So mara mingi watu wanapewa dawa, ukianza matibabu ya tezi za kurudisha hizo homoni za tezi chini, utapata jicho hilo litapata kurudi lenyewe ndani, lakini lisiporudi kwa lenyewe ndani, huwa tunamtuma mtu kwa daktari wa macho, ambapo watamfanyia upasuaji kidogo tu na wanaweza kulirudisha ndani kwa upole, lakini mara nyingi upasuaji huwa haifikii upasuaji, kwa maana ukianza matibabu jicho lenyewe baada ya miezi 6, kati ya miezi 6 na mwaka mmoja, utapata linapata kurudi lilivyokuwa la kawaida.
Mhm. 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 Aha. Na labda kina nani wanaathirika sana na matatizo haya ya tezi?
Naam.
Matatizo ya tezi yaweza kumwathiri mtu yoyote katika hata watoto pia. Watoto ambao unapata watoto, mtoto wako unamuona hakui mkubwa, hiyo ni shida ya tezi. Ina affect kulingana na ambayo tunaita epidemiology ya ugonjwa. Utapata kwamba ugonjwa wa tezi mara mingi wasema wa affect kina dada sana kuliko wanaume, lakini yaweza kuaffect jinsia zote mbili kati both wanaume na wanawake, lakini utapata asilimia kubwa iko katika watu wa jinsia ya kike.
Na labda kuna tofauti dalili kati ya watu wazima na watoto, ambao kwa sababu unajua mtoto hatazungumza wakati mwingine.
Naam. Naam, dalili ni zile zile, lakini haswa watoto, mara nyingi watoto utapata wakishikwa na shida hii, utaona mtoto ana stunted growth, ambapo unaona mtoto wako hakui, mtoto wako unamwona bado ni mdogo. Unapata dalili ni zile zile, lakini kwa watoto haswa dalili ambayo utaweza kuigundua ya kwanza ni mtoto wako unamuona hakui, harefuki, unamuona haongezi kilo, yuko pale pale tu. Hizo ndizo dalili ambazo utaweza kuziona haswa kwa watoto, lakini zile zingine kama unaona mtoto ni kama ako anxious, mtoto ana wasiwasi, kustuka, kama vile alivyosema moyo kumpiga. So utaangalia kwenye shingo hapa, kwenye shingo ndipo utaona moyo wa piga kidogo hapa, utaona sehemu hii yaenda yapiga kwa mbio, na hapo ndipo utaweza kuona shida hiyo ya tezi. Naam.
Na Sara, labda kuna mtu ambaye nyumbani ameathirika labda katika familia yako.
Naam.
Nilikuja kugundua baadaye, lakini tuseme cousin yangu pande wa mama alikuwa na shida ya thyroid, lakini yake sasa ilikuwa ni ile hypo. Mimi nilikuwa hyper, yeye alikuwa sasa ile ya kutoa hormones ambazo ziko chini.
Sasa labda ulielezwa kwamba ni kitu ambacho kinaathiri mtu kwa kifamilia, labda ni kitu ya kurithi.
Kama vile daktari amesema, unaweza pata ndio kuna hiyo genetic predisposition, lakini sana sana huwa inakuwa triggered na vile amesema lifestyle. Vyakula sana sana, kwa sababu hizo ndo huwa zinaleta inflammation kwa mwili. Alafu sasa unajua mwili wako sasa ukiwa na shida ama tatanishi ndani, utajidhihirisha nje. Sasa njia moja ya kujidhihirisha ni thyroid.
Na daktari, labda utufafanulie tu zaidi kuhusiana na urithi, labda tukiangazia matatizo haya. Kuna yule labda kuna mtu kwa familia na sasa anahofia huenda labda akapata, ni kwa asilimia gani na labda mtu anafaa kufanya nini?
Asilimia kulingana na utafiti, asilimia haswa ya genetic predisposition, watu wasema kama kwa familia yenyu kuna ugonjwa wowote ule, kuwa ni ugonjwa wa sukari, kuwa ni ugonjwa wa pressure, kuwa ni ugonjwa wa tezi, kuwa ni magonjwa ya kansa, kuna asilimia 25 to 50 waweza kuwa na shida hiyo, kwa sababu magonjwa mengi saizi tunaweza kuona kuna hiyo genetic predisposition. Kama kwa mfano ile inayojulikana zaidi ni saratani, saratani haswa ya kina mama ya matiti na saratani ya ovaries. Utapata ya kwamba hizi genetic predisposition ni kati ya asilimia 25 na asilimia 50, kama ambapo iko katika familia yenyu, utapata unaweza patwa na shida hiyo.
Naam, shukran sana.
Lakini sio lazima haswa iko kama vile Sara alivyosema, yeye ako na hyperthyroidism, cousin yake ana hypothyroidism.
So inakuwa tofauti, si lazima.
So genetic predisposition haimaanishi mtapata ugonjwa ambao mnafanana. Itaweza kuwa ni ugonjwa ambao unatokana na sehemu moja, lakini wa present aina tofauti kama ilivyo Sara na cousin yake.
Naam, shukran. Naam, Sara, tueleze tu zaidi kuhusiana sasa na wakfu ambao ulianzisha kwa sababu labda ya kuwasaidia hawa watu.
Naam.
Ulianzisha lini?
Sasa nilianzisha mradi huu mwaka wa 2017, lakini hiyo ni baada ya kumpoteza rafiki yangu wa karibu sana kwa ugonjwa huu. Lakini yeye sasa alikuwa amepata mtoto kama mimi, baada ya kupata mtoto, alafu alianza tu kushikwa na hizi symptoms ambazo hakuzielewa. Lakini kwa sababu sasa alikuwa mbali na mimi, sikuweza kumshika mkono, kumwelekea kwa daktari kumwambia, tuende kwa daktari nikuoneshe.
Ilikuwa ni baada ya wewe kuugua ama?
Ilikuwa baada, mimi nilikuwa sasa katika process ya matibabu, lakini yeye alikuwa ndio ameanza. So sasa sikuweza kumsaidia kwa sababu sasa alikuwa anaishi mbali na mimi.
Tuendeleze labda kuhusiana na wakfu huo sasa.
So sasa mwaka wa 2017 nilipoangalia nikaona shida hii inawaathiri sana sana wanawake, na pia Hakuna information kule nje ya watu kujua ugonjwa huu unawaathiri watu kivipi. Sasa ndio nikasema wacha nianze kusaidia watu ile kuwapa information ili kuwasaidia kuwapa maarifa na kuwaami ili waweze kujijua wenyewe, kwa sababu kama vile daktari amesema, saa zingine ni ngumu kugundua ugonjwa huu ukienda tu kumtokea daktari. Ukimwambia daktari roho yako inapiga sana, atakupa pengine dawa ya moyo. Ama ukimwambia unasikia unaumwa na kichwa, atakupa dawa ya kichwa. Sasa ni vigumu sana saa zingine kupata daktari, ukimwambia symptoms anafikiria ile wacha ni test thyroid hormones. So sasa hiyo ndo tunajaribu ku create awareness na tuna sensitize watu ili jambo hili la thyroid liitiliwe maanani. At least watu wajue ni ugonjwa ambao sasa umeanza kuenea sana na unawaathiri watu, na kuna wengi sana wanaumia kama tu wamenyamaza. Sasa ni mradi wa kusaidia watu pia wao wenyewe kutoka, kuongea na kusaidiana.
Mnatumia njia zipi haswa kuwafikia watu ili watu waweze kuelewa zaidi kuhusiana na magonjwa haya?
Sana sana sasa hivi kwa sababu ya pandemic na nini, huwa sana sana tunatumia tu digital media na miradi kama hii sasa, kama vile niko hapa na kueneza, tuseme wacha niseme kueneza injili, lakini sana sana utatupata kwenye mitandao tukipeana information. Pia wakati mwingine kama leo jioni utapata tuko na hizo webinars ambazo zinasaidia watu, na I think hiyo kama teknolojia imetusaidia kushikanisha watu wa kutoka mbali.
Naam, daktari, labda pale hospitali au katika sekta ya afya unaona kwamba kuna haja labda ya wahudumu wa afya kuangazia swala hili kikamilifu, kwa sababu ukisema mtu anaenda hospitalini na labda hakuna kipimo kama hichi, unaona kwamba labda tuko nyuma kama taifa?
Kwa kuongea ukweli, tuko nyuma kama taifa kwa sababu ukienda katika hospitali nyingi za, tukiangalia hospitali ambazo kila mwanadamu wa kawaida ambazo ni hospitali za kiserikali, utapata kwa mfano, hautapata huduma hii kwenye hospitali za chini zaidi, utazipata kuanzia hospitali za juu zaidi, kuanzia level 4, level 5 kupanda juu, ambapo vipimo hivi vingeweza kufikia katika ile level 3, level 2 ambayo mwanadamu wa kawaida anaweza enda kwa health center ama local sub county hospital na kupata kipimo hichi kufanyika pale, ingekuwa virahisi. Lakini kwetu sisi kama wahuduma wa afya ni kwamba unapopata mtu kama ana shida kama hii, naam, ni vyema ukiona mtu anapiga, ndio kuna dawa ambazo huwa zinafanya moyo uache kupiga mbio, kuna dawa za maumivu, kuna dawa za kama mtu kwa mfano hana hiyo hamu ya chakula, kuna dawa za kuleta hamu ya chakula na nini. Kabla ya kumpa mtu huyo dawa hizo, ni vyema kumwambia tu anahitajika kupima kipimo hichi. Hata kama hatafanya wakati huo, ni vyema umweleze ili aweze kujipanga na kwenda mahali ambapo anaweza kufanyiwa kipimo hichi. Ndio.
Kwa hivyo ina maana kwamba wahudumu wa afya pia hawajahamasishwa zaidi kuwaeleza tu wanaofika pale hospitalini au wagonjwa walio na dalili kama hizo.
Naam. Nitasema wahudumu wa afya wanajua kuhusu tatizo hili, lakini shida ni the resources kupata, yani hizo kupata hiyo test. Sio mara mingi pale, sio mtu wa kawaida ambaye unaweza mwambia una 1,000 ufanyiwe kipimo hichi, na pia inahitaji safari ya kwenda, na ni kipimo ambacho kinachukua muda kutoa results zake. Utapata inachukua kati ya masaa 4 na masaa 6 kupata zile results. So kumaanisha mtu ambaye ako pale kijijini itabidi afunge safari ya siku 2 kwenda kupimwa kipimo hichi, na pia kinagharimu pesa. So mara nyingi sio ati ni kuwa ni resources ziweze kufikia watu hawa kwenye pale, na wahudumu wa afya wataweza kufanya vipimo hicho.
Na Sara, kama katika wakfu ambalo mnashughulikia kwa sasa, mnashughulikia watu wanawake kwa wanaume, sio?
Naam.
Mnatumia njia gani kuhakikisha kwamba kama kuna yule ambaye ameathirika anapata huduma zote ambazo anahitaji? Kuna madaktari ambao mko nao ambao mnawaelewa zaidi?
Kuna madaktari ambao tayari sasa wale ambao waathiriwa wenyewe wamewatembelea na wakafanya kazi. Sasa kama hivi tuko na hiyo Facebook group na tuko na WhatsApp group na tuko na Telegram group ambayo sasa wauguzi wote huwa wanakuja wanashikana na kusaidiana vile. Sasa vile huwa tunafanya sana ni kuchukua recommendations zao za madaktari ambao wamewahudumia na wamewahudumia vizuri, alafu sasa muuguzi akiingia kama ni muuguzi mpya kwenye platform anaweza kusaidika na Information kama hiyo. Sasa kama hiyo list tumeiweka hapo wanaona.
Mhm.
Alafu sasa wakitaka information zaidi pia huwa wanatupigia simu na tunawapatia hiyo advice vizuri.
Katika hali yote ya matibabu, labda unaona kwamba wauguzi labda wanastahili kuhamasishwa zaidi ili kuhakikisha kwamba wanapokutana na wagonjwa wanawaeleza zaidi, hasa kutokana na dalili hizi ambazo wengi labda wanabahatisha tu pale anapokuambia nenda uchukue dawa fulani, nenda utumie, nenda ukadungwe sindano fulani.
Sasa ni muhimu sana kwa wauguzi kuelewa kuhusu ugonjwa hii, lakini huwa sana pia ninasema sio wauguzi peke yao pia, kwa sababu tumesema ni ugonjwa wa kigeni, huwa nasema ni ugonjwa wa kigeni, unawaathiri watu wengi, lakini ni watu wengi hawaujui.
Mhm. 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 Mhm.
So tunasema wauguzi wawe wako armed na hii information ili wanaweza kujisaidia wao wenyewe na pia kuwaeleza wale watu ambao wanaishi karibu nao, sababu unapata watu wengi ambao wako na shida hii huwa wako stigmatized.
Mhm.
Kama sasa, kama vile daktari amesema, ukipigwa na moyo sana ama unasikia mwili hauna nguvu, unaweza pata nyumbani unaambiwa wewe ni mvivu, hutaki kufanya kazi.
Mhm. Mhm.
Kama sasa uko na shida hiyo ya hypothyroidism kwa mfano, unapata sababu hauna nguvu, wanasema unakaa tu unataka kunona, sababu hypothyroidism huwa inafanya unaongeza kilo lakini hauli. So unapata kuna hiyo stigma na kuna hiyo kutoeleweka kwa watu, tuseme ni kazini ama nyumbani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa pia huwa tuna create awareness tu, si kuwasaidia wenye wanaugua, lakini pia kwa wenye ambao wanaishi karibu na watu ambao wanaugua, ili kuwapa hiyo information, because najua kama as a society tukiweza kukua tuko empowered patients, pia daktari huwa wana kazi rahisi sana.
Mhm. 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 Naam, daktari, labda tu pale unapofanya kazi, labda kuna wale ambao umewahudumia na kama wanakuja kwa idadi gani? Ni watu ambao wanafahamu ugonjwa huu au ni ugonjwa ambao mtu akiambiwa anaona kama ni geni sana kwake?
Mara mingi watu wengi wanaokuja hapa hivi wanapata ugonjwa huu ni ugonjwa ambao ni mgeni kwake.
Mhm.
Unapata ni mtu ambaye anapata ugonjwa huu akiambiwa na daktari anashindwa thyroid ni nini. Mimi najua thyroid ni goiter. Watu wengi wanafahamu goiter kwa sababu wana expect ukuwa na uvimbe mkubwa kwenye shingo, lakini mara mingi
Mhm. Mhm.
sio ati lazima uwe na uvimbe kwenye shingo.
Mhm.
Shingo yako inaweza kuwa yakaa iko sawa kabisa, lakini unapata homoni zako ziko vibaya zaidi.
Mhm.
So watu wengi mara nyingi huwa ni vigumu kuwaambia kuhusu ugonjwa hii na hao kukubali hatma yao ya ugonjwa huu.
Mhm.
Na ni wengi wao pia hukataa matibabu kwa sababu matibabu kama vile Sarah alivyosema ni long term. Ni mtu ambaye unameza dawa kila siku kwa miezi 6, miezi 7.
Mhm. Mhm.
So watu wengi utapata mara nyingi inawakalia vigumu kukubali, lakini kuna ule ujuzi ambao watu tunawaongelesha ili kukubali, yani kukubali hali yao ilivyo na kukubali matibabu ili waweze kuendelea vizuri.
Mhm. Labda daktari, tupe tu tofauti, labda na sisi pia tuweze kuelewa zaidi kuhusiana na tofauti kati ya goita na magonjwa hayo ya thyroid.
Naam. Naam. Magonjwa ya thyroid ndiyo hayo, kama ni kati ya moja wao ni goiter, lakini sasa kaa pale ambavyo Sarah alivyosema ni hiyo hyperthyroidism ndio tumezungumzia kwa kina.
Goita. Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna hii hypothyroidism ambapo ni sasa ni kama the opposite of the other.
Mhm.
Utapata mtu huyo ana uchovu, hana ule wasiwasi, anaongeza kilo lakini hali, unapata mtu anaongeza kilo, huli, kilo zaongezeka, hauna hamu ya kula.
Sasa kuna tofauti, kuna tofauti daktari, kuna yule sasa yuala zaidi ndio hiyo ya ikiwa juu na sasa ikiwa chini sasa huli tena.
Yes, iko yule yuala zaidi na haongezi kilo iko juu, hyperthyroidism.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu hali na yuongeza kilo ni hypothyroidism.
Aha. Aha.
Na pia kuna pale ambapo huwa tunasema usingizi mwingi, unapata mtu huyu ana usingizi tu, yualala yualala tu.
Atasema ameumwa na tsetse fly.
So ukiona mtu ambaye analala sana, kama mumasese fly. Lakini unapata mtu analala sana, lakini watu wanamtilia mpawazo, wanasema ni mtu mvivu, lakini hasa ni vizuri unamwambia nenda hospitalini uangaliwe.
Mhm. Mhm.
Kulala sana pia sio ati pia ni ugonjwa, unakuja tunaangalia. Alafu kuna hiyo thyroiditis ambapo ni inapata inflammation, unapata thyroid imefura tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu ndio sasa kuna goiter. Goiter ni ambapo thyroid ya kuwa kubwa zaidi kuliko vile inavyofaa kuwa, both right and left lobes, yani kuna upande wa kushoto na kulia wa thyroid.
Mhm. Mhm.
Unapata Kuongezeka na kuwa mkubwa zaidi, na ndipo hapo unaleta uvimbe shingoni.
Mhm. Mhm. Lakini daktari, pia naona hiyo ya kwanza pia kama alivyotueleza Sara, kuna vile unapata uvimbe baadaye ambapo ikizidi.
Naam.
Sasa mtu atajuaje tofauti?
Naam.
Kwa sababu hapa kuna uvimbe kwa aina ya kwanza hiyo, na kwa goita pia kuna uvimbe.
Uvimbe wa hyperthyroidism huwa unakuja na dalili hizi, dalili ambazo ulizosikia tulizoongelea kwa kina, nervousness, anxiety, hiyo upigaji wa moyo na haraka.
Mhm.
Kwa goita utapata haswa mara nyingi ni uvimbe tu.
Mhm.
Uvimbe huu watokea tu mara uona shingo yako ya vimba ya vimba, baadaye ndipo utaanza kupata hizo dalili za vile na hizo sasa dalili za hyperthyroidism.
Mhm. Aha. Mhm.
So zinatofautiana hapo. Hyperthyroidism utaanza na dalili kisha baadaye uvimbe utokee, lakini kwa goita mara mingi utaanza na uvimbe kisha ndio baadaye dalili zinatokea.
Mhm. Kwa hivyo inamaanisha kwa goita ukipata uvimbe na kisha ukapata dalili, sasa ukipata dalili inamaanisha imezidi na kuna maumivu labda.
Umezidi zaidi. Naam.
Aha, naam, shukran sana. Naam, Sara, kwa wale ambao labda mmewasaidia pale katika wakfu huo, kuna wamekuja wa aina tofauti tofauti ya magonjwa hayo ya thyroid, ya nini ya thyroid ama ya tezi.
Aina tofauti, aina nyingi za tezi, kama vile daktari amesema goiter, alafu huo uvimbe kama vile naona umeshika uvimbe wowote unaweza kuwa ni wa hypothyroidism ama hyperthyroidism.
Mhm. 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 Mhm.
Uvimbe ni uvimbe, lakini sasa kile kitafafanua ni kufanya further tests. Kuna hizo test kama huwa tunasema kuna pia hizo za antibodies pia kuangalia ndani.
Mhm. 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 Mhm.
Kama sasa umefanya hizo test tatu alafu umegundua sasa homoni zako ziko balance.
Mhm.
Sasa ukienda kwa daktari ambaye ni specialist, huwa sasa naye anachukulia hapo sasa anaendelea anafanya antibodies, anakuambia hii ndio shida.
Mhm. Mhm.
Alafu pia kuna hiyo tu physical exam. Daktari huwa anajua akikushika shingo anaweza jua. Kuna vile tu pia mwenyewe anaangalia akiguzaguza akifinyafinya anajua anaelewa.
Ni gani yani? Mhm.
So kuna pia nodular goiter, hiyo anasema kuna tu nodules huwa tunatokea ndani.
Mhm.
Na wengine kama juzi juzi hivi kuna wale wanakuja na hizo symptoms za hypothyroidism, hiyo kama vile daktari amesema unataka kulala tu, kulala ni ugonjwa.
Mhm. Mhm.
Kuna pia hiyo kusikia umechoka na akili, na sana sana hypothyroidism pia huwa inakuja na hiyo sadness ama kushikwa na depression.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata hizo symptoms za mental disorders pia zinajidhihirisha kama ugonjwa wa thyroid. Na juzi juzi daktari wetu ameweza kutatua shida nyingi sana za watu ambao wako na hiyo shida ya mental health ambazo serotonin zao ziko chini, lakini unapata anajaribu kutatua na kupeana dawa za mental health.
Mhm. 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 Naam.
So unapata zinajidhihirisha kwa njia tofauti tofauti.
Naam, shukran sana. Na daktari, tukimalizia tu labda ushauri wako wa mwisho kabisa kwa wagonjwa ambao wanaathirika labda na matatizo haya ya tezi ya shingo.
Ushauri wangu ni kwamba nenda kwa mtaalamu, nenda umuone mtaalamu.
Mhm.
Mara nyingi kama hauhitaji upasuaji utamuona endocrinologist ama daktari wa homoni ambaye ataweza kukusaidia zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia kama utahitaji Kenya mara haswa nyingi watu wengi ambao wanaweza specialist ambaye anaweza kukusaidia kwa shida za tenzi sana.
Mhm.
Pia kuna surgeons. Surgeons wengi wamesomea upande huu kwa sababu Kenya endocrinologist sio wengi, lakini surgeon utaweza kumpata kwa kila hospitali ya kaunti sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni vyema uende umuone daktari hao wataweza kusaidia, na pia ni vyema ufanye mazoezi, kunywa maji.
Mhm. Mhm.
Hakikisha unakunywa maji yako lita 2, unakula matunda na unafanya balanced diet. Na ukiona una matatizo yoyote ni vyema kwenda hospitalini na kuuliza.
Mhm.
Usipuuzilie kitu chochote useme ninakula nalala sana sio shida, labda nimechoka ama nini. Ni vyema mwende muone daktari ili aweze kuona kama unahitaji uchunguzi zaidi.
Naam, shukran. Aha, shukran sana Daktari John David Kibe ambaye ni mtaalamu wa afya ya binadamu yuko kule kaunti ya Mombasa.
Asante.
Shukran sana Sara Katule, mwathiriwa na mwanzilishi wa wakfu wa TDAK. Na mtazamaji, shukran sana kwa kutazama. Naitwa Nuru Abdul Aziz na tutapata taarifa za saa 7 kamili kwa lugha ya Kimombo. Usiende mbali.
Hi, my name is Chef Buddy. Na umechoka kula nyama ngumu? There are two ways to go about it. You can either use the chemical, na simaanishi utumie Jik. I mean, use some fruits, ndimu, ananasi, or any fruit that has acid in it. Place your meat inside it for 30 minutes. It'll tenderize the meat enough and then cook it immediately after. Utakuwa sawa. Njia ya pili, chukua nyama, ekelea kwa mbao, chapa. Hit it in a way that the muscles relax, and then after that, once you cook your meat, mambo iko shwari. My name is Chef Buddy, and this is Learn in a Minute.